Mapendo, langu jina ni Daniel Anton Lingwentu toka hapa makao makuu kabisa ya Jugo Media, na leo tuko na mlezi wa vijana toka dekania ya Mtakatifu Gaspari, na kwa pamoja leo tunayo machache tu ya kujuza, lakini ni tarehe 29 mwezi wa pili ambapo matembezi ya hisani na kuchangia damu salama yatafanyika kwa vijana wote wa dekania ya Mtakatifu Gaspari, na ikiwa ni Jumamosi ya kwanza kabisa ya Kwaresma, na ndiyo ambapo tafakari kuu inaenda kufanyika kwa vijana wote na kujitoa kwa ajili ya Kristo. Hivyo basi tuungane kwa pamoja kusikia mengi yaliyoandaliwa. Mwenyekiti pamoja na mlezi wa vijana watatuambia ni yapi na ni lini. Mimi sina mengi zaidi, Jugo Media tutakuwa pamoja nawe tarehe 29 mwezi wa pili. Kijana usikose. Una shaka gani? Twende tukamtangaze Kristo kwa pamoja. Tunaingia katika Kwaresma tukiwa tumejiandaa kikamilifu na kiroho.
Tumsifuni Yesu Kristo. Vijana mapendo, kwa jina naitwa Padri Dominic John Maria Somola wa shirika la Karmeli. Nafanya kazi katika parokia ya Bikira Maria Mama Yetu ya Mlima Karmeli Bunju kama paroko msaidizi, lakini pia kama mlezi wa vijana katika dekania ya Mtakatifu Gaspari. Huu ni mwaka wa 4 tumekuwa tukiandaa programu mbalimbali katika dekania yetu na katika ngazi za parokia yetu. Katika miaka hii minne tumekuwa na tukio moja kubwa sana ambalo linagusa hisia za vijana lakini pia na jamii nzima kwa ujumla. Tumekuwa na matembezi ya hisani ambayo pia tunayafanya daima katika kipindi cha Kwaresma, Jumamosi ya kwanza ya Kwaresma baada ya Jumatano ya Majivu, kutembea kwa miguu kutoka Bunju mpaka Bagamoyo, umbali wa kilomita 35. Lakini ndani ya matembezi haya pia huwa tuna zoezi kubwa zuri zito la kiimani la kuchangia damu salama kwa ajili ya mahitaji katika hospitali zetu. Kwa kutambua umuhimu na hitaji hili kubwa, kumekuwa na majitoleo makubwa sana ya vijana wenyewe lakini pia na watu wote wenye mapenzi mema. Huu ni mwaka wa 4 sasa tunafanya haya matembezi, na toka mwaka wa kwanza tulikuwa na washiriki kama 850 na mpaka mwaka jana tumekuwa na washiriki zaidi ya 1300. Mwaka huu tunategemewa kuwa na washiriki zaidi ya 2000 ikiwa ni pamoja na washiriki baadhi kutoka katika nchi za jirani kama Kenya ambao wameguswa na matembezi haya watakuja kushiriki pamoja nasi. Natumia nafasi hii kuhamasisha vijana wote katika jimbo la Dar es Salaam, katika dekania zetu, kuja kushiriki pamoja na vijana wenzao kuonja hii safari nzuri ya hija ya kimungu ya kukutana na Kristo. Tunaanzia katika parokia ya Bunju kwa sababu parokia ile ni inajengwa kwa heshima Bikira Maria mama yetu wa Mlima Karmeli, lakini kitakuwa pia ni kituo cha hija. Kwa hiyo Maria anayetuongoza kutupeleka katika mlango wa imani ambao ni Kristo. Matembezi haya kwa kawaida yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Ya kwanza tunaanzia katika parokia ya Bikira Maria mama yetu wa Mlima Karmeli ili tuwe na hii tafasiri ya kihujaji, yani Maria anayetuongoza kwenda kwa Yesu. Sehemu ya pili ambayo inakusanya wahujaji wengi inaanza katika kituo cha Zinga pale Bagamoyo, ambapo ni umbali wa kilomita 20 kuelekea Bagamoyo Msalabani. Na katika programu za mwaka huu tutakuwa na ibada ya kuabudu kabla ya kuanza matembezi hayo mpaka kanisani pale Bagamoyo. Halafu tutapokea rehema kamili, ibada ya misa, halafu tutamalizia pia na baraka ya Ekaristi Takatifu. Mwaka jana tumekuwa na njia ya msalaba ambayo pia tumeisali njiani. Kwa ujumla imekuwa ni matembezi yenye ushuhuda mkubwa sana katika safari hii ya kiujaji. Na pia mwaka huu tunatarajia kuwa na parokia tatu za Bagamoyo ambazo zitaungana pamoja nasi katika safari hii ya kihujaji. Ni tukio zuri muhimu kubwa ambalo tunamshukuru pia Mungu, mpaka mwaka jana tumeweza walau kwa matembezi ya mwaka jana tumeweza kukusanya units 219 takriban za damu. Kwa hiyo tunazidi kuhamasisha watu wengi wenye mapenzi mema wanao Weza kujitolea. Kristo amejimwilisha ili sisi tuweze kuwa na uhai, lakini pia na sisi tunaweza tukamwilisha watu wengine kwa kuchangia damu, kwa kuwasaidia damu wakawa sababu ya kuendelea kuishi. Kuna ushiriki mkubwa pia wa waka, wawata pamoja na vijana wenyewe. Basi kwa maneno hayo machache tujikabidhi kwa Mama Bikira Maria ambaye pia ni mhujaji pamoja nasi katika safari ya maisha yetu hapa duniani. Karibuni sana tarehe 29 mwezi huu wa pili, Jumamosi ya kwanza ya Kwaresma kwa ajili ya hija hii. Asanteni sana.